Wakenya kwa ujumla na serikali ya William Ruto kwa ujumla kwamba do you remember? Put question mark. Do you remember? Yani, do you remember kwa Kiswahili ni je, mnakumbuka? Je, unakumbuka? Sasa haya yote haya yanayotokea, haya yote ambayo yanaweza kutokea, floods, ushoga, vifo, especially flag. Ngoja tukwamie hapo kwenye flag, mtu wa Mungu, ndio tusipotoshane. Ngoja tukwamie hapo kwenye floods, mafuriko. Pastor Ezekiel Odero mwenyewe binafsi anauliza, do you remember? Nami nakuuliza kwako mtu wa Mungu, do you remember this prophecy? Do you remember? Unakumbuka alichokuwa nakisema? Umekumbuka Pastor Ezekiel akiuliza do you remember? Akiprophesy do you remember? Ameuliza tena kwa mara nyingine, do you remember? Moja kwa moja, sitaki nikuwestie time, twende moja kwa moja kwenye video ambazo zina mata, video ambazo ni za msingi za Pastor Ezekiel Odero na Prophet Owuor wakiwauliza Wakenya na serikali ya William Ruto kwa ujumla, je, do you remember this? Do you remember? Moja kwa moja.
Kenya, make sure you catch this.
Hivyo basi Kenya, hakikisheni mmeshika hii.
I've seen a very difficult time ahead of you, a very, very bad time, a serious judgment. I've said this again and again.
Now, do you remember this prophecy again? When it was said, kutakuja El Nino in the church na hapa hapa Prayer Garden, I stood and I told you, natural nature was created by God to be used by those with power for the benefit of humanity and the earth, not for the destruction. And if there is no altar with the power, there is nobody with the power, everybody will run away from nature. And everybody will try to hide from nature. And then I told you, nature was created by God for our benefit. And I told you, hakuna El Nino. I command El Nino to stop. Na mvua itakayonyesha inyeshe mvua itakayofaidi nchi. Do you remember? Do you remember? What did Meteorological Department say? Hakuna mvua, kutakuwa na adequately distributed rainfall all over Kenya. Wale tulikuwa hapa kesha ya wachungaji, kesha ya kwanza ya siku 7. Do you remember when rain was coming? Na siku moja tukiwa tumenyeshewa, nikawaambia, I want you people to have faith. Wacha niongee na hii mvua iende huko. Na wakati mshajipanga mnakimbia mvua, na Mungu akasukuma mvua huko. Number 2, do you remember Sunday usiku ikiwa mvua yaja, nikamwambia tulieni tu, tutaomba tukimaliza, immediately Mungu ataruhusu mvua inyeshe. And yesterday it rained, na ilianza kunyesha usiku na asubuhi yote. Do you remember? Now,